Joseph Kony Suleimani wa Afrika. Yuko wapi mbabe wa kivita aliyekuwa na mpango kuanzisha taifa la Kikatoliki litakalofuata amri 10 za Mungu? Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwandagasia. Muhariri ni Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Na hii ni sehemu ya kwanza. Kuna watu walizaliwa kuja kucheza hapa duniani hakika. Kuna watu walikuja kwa ajili ya kutushangaza na kuusumbua ulimwengu pia. Joseph Kony alikuwa kidume haswa. Joseph Kony ameacha alama nyuma, lakini yeye hajulikani alipo mpaka sasa. Kony hajulikani kama amekufa ama yupo hai. Wakamwita Sulemani wa Afrika. Mpaka mwaka 2006 ulifanyika utafiti wakagundua kwamba Kony alikuwa na wake 30 na watoto 42. Ila mpaka mwaka 2010 Joseph Kony alisadikika kuwa na wanawake 50 na watoto zaidi ya 50. Baada ya dunia kumtafuta na wasijue alipo, waligundua kwamba mtaalam Joseph Kony alikuwa na wanawake zaidi ya 100, ambapo wengi aliwaacha Kongo na wengine aliwaacha kaskazini mwa Uganda na wengine akiwa amewaacha Sudani Kusini na wengine amewaacha Afrika ya Kati, na hapo ndipo alipopewa jina la Suleimani wa Afrika. Huyo ndiyo mbabe Joseph Kony ambaye amegoma kujisalimisha baada ya kufanya unyama wa kutisha na baada ya ndoto zake za kumwondoa Museveni kugonga mwamba. Hata hivyo, wafuasi wake bado wanaamini kwamba ipo siku Kony atarudi kama mwizi, maana kuna ambao wanaamini Kony alikuwa kiongozi wao wa kiroho. Twende tukamwangalie Solomoni wa Kiafrika, ambapo Marekani kuna wakati fulani alitenga donge nene takriban dola za Kimarekani milioni 5 yoyote atakayepata taarifa za uwepo Joseph Kony. Hakuna kitu alichokipata. Umoja wa Afrika ulitoa kikosi cha wanajeshi zaidi ya 5,000 na wakaongeza dau, lakini bado hakuna aliyepata taarifa za wapi alipo Joseph Kony. Wakaona haitoshi, Marekani akatuma kikosi cha watu 200 akisaidiana na DRC, Uganda na Afrika ya Kati, bila kuisahau Sudan. Lakini wapi, hawakufanikiwa kumpata Joseph Kony. Yuko wapi Joseph Kony ambaye kuna wakati waliamini kwamba jamaa alikuwa mchawi, yaani alikuwa anatumia kizizi, maana haiwezekani mtu anatafutwa kwa udi na uvumba lakini bado hapatikaniki hata kwa bahati mbaya. Kuna taarifa ziliibuka mwaka 2010 kwamba Joseph Kony alisadikika kuwa amekufa, lakini taarifa hizo zilipuuzwa na baadhi ya watoto wake mwenyewe. Mwaka 2017 serikali ya Marekani na Uganda pamoja na mataifa mengine walitangaza kuachana na harakati za kumsaka Joseph Kony baada ya kumtafuta kwa miaka zaidi ya 20 bila mafanikio yoyote yale. Baadhi ya maafisa wa Uganda waliamua kwenda kwa waganga wa kienyeji kugangua kwamba ni wapi alipo Suleiman Joseph Kony, lakini hata hivyo hakuna kitu. E bwana, kuna watu wanaamini mpaka leo kwamba Kony alikuwa mchawi na hapo alikuwa kiongozi wa kidini, yaani nabii wa mwisho baada ya Mtume Muhammad. Kuna kipindi miaka 2006 Kaguta Yoweri Museveni aliwahi kusema kwamba anaomba kumpigia simu Joseph Kony waongee wayamalize ili kusitisha uhasama. Taarifa zilivyomfikia Kony kwamba Museveni anataka kuongea naye, jamaa akajibu kwamba hataki kuongea na Museveni kupitia simu, bali ataongea naye kiroho na wataelewana tu bila shaka. Jibu hilo lilimshangaza sana Rais Museveni. Unajua, Joseph Kony alikuwa na mpango kuanzisha serikali itakayokuwa inafuata amri 10 za Mungu, kwenda kinyume na hapo ilikuwa unatafuta matatizo. Joseph Kony ni nani haswa hapa barani Afrika mpaka kutafutwa na Marekani na kuingia katika listi ya moja magaidi waliotafutwa sana duniani kuanzia mwaka 2011? Baada ya kuangazia sifa kuu na mambo ya kushangaza kuhusu Joseph Kony, twende tukamwangalie japo kwa kifupi juu ya historia yake. Maajabu ni kwamba Kony mwaka wake wa kuzaliwa kwa kiasi kikubwa haujulikani.
Ila kulingana na baadhi ya tafiti na kulingana na taarifa za watu aliyosoma naye akiwa shule ya msingi, zinadai kwamba mtaalam Joseph Kony alizaliwa mwishoni mwa mwaka 1959, na kulingana na taarifa za BBC za mwaka 2018 zinadai kwamba Joseph Kony huenda alikuja duniani mwaka 1960 mwanzoni, ambapo kwa sasa anasadikika kuwa na miaka zaidi ya 61. Joseph Kony alizaliwa kama binadamu wengine katika kabila dogo sana linalopatikana kaskazini mwa taifa la Uganda, kabila ambalo halina nguvu sana kama makabila mengine ndani ya taifa hilo. Wakati fulani watu wa Acholi wanalaumiwa sana kwa kuungana na Mwingereza nyakati za ukoloni, kitendo ambacho kinawafanya Waacholi kutengwa katika tawala zote zilizopita, na kasumba hii bado inawatafuna Waacholi. Lakini pia kabila hilo linafahamika kama Acholi, ambapo wengi wao ni wakulima na wafugaji wadogo wadogo, ambapo kwa ujumla wao wapo zaidi ya milioni 1 kulingana na sensa mwaka 2018-2019. Hata hivyo, kuna Acholi ambao wanapatikana kaskazini mwa Uganda na wengine wanapatikana kusini mwa Sudan. Kwa kiwango kikubwa lugha wanayoongea ni Kinilote, ambapo kwa asili ya lugha hiyo ni bonde la mto Nile, japo kulingana na historia yao wana uhusiano mkubwa na kabila la Luo ambao wako Kenya leo hii, na huko ndiko anatokea mbabe wa kivita Bwana Joseph Kony. Alifahamika kama Suleiman wa Afrika, ambaye mwaka 2017 Marekani ilitangaza kuachana na mpango kumtafuta Joseph Kony baada ya kumtafuta kwa muda wa miaka 20 pasipo mafanikio. Na hapo ni baada ya kuambiwa Joseph Kony ni mganga wa kienyeji na pia ni mchawi, kwamba anatumia nguvu za giza, hivyo kumpata ni shughuli pevu, japo wapo wanaoamini Joseph Kony amekufa na wapo wanaoamini kwamba mbabe huyo wa kivita bado yupo hai, japo wengi wanadai kwamba Joseph Kony amekimbilia Sudan. Katika kuwaangazia wababe wa kivita wote wa Afrika, wengi wao walikimbia shule, yaani hawakubahatika sana kusoma, na kuna wengine walienda kusoma nje ya Afrika kama Jean Pierre Bemba. Hata hivyo, itakumbukwa kwamba Jean Bosco Ntaganda naye aliachana na mambo ya shule akiwa katika umri wa miaka 15, maana kusoma kwake aliona ni upuuzi. Itakumbukwa kwamba mtusi na mbabe wa kivita mtaalamu Nkunda Batware Mihigo na yeye pia alikimbia shule kwa maana kwamba aliona kama anachelewa kufanikisha malengo yake. Ukimwangalia Martin Butenga naye pia alikimbia shule. Sasa hata pia Joseph Kony aliachana na masuala ya kusoma katika shule msingi, yaani Acholi Primary School kaskazini mwa Uganda. Baada ya hapo, Bwana Kony akaenda kujihusisha na masuala ya uganga wa kienyeji, yaani kutibu watu wenye shida na matatizo mbalimbali. Na hisi mtaalam Kony alikuwa anafuata nyayo za Imhotep, mwamba alikuwa na uwezo wa kutibu magonjwa yote katika Kemeti ya kale. Bwana Kony kutibu kwake watu kwa kutumia mitishamba huko Uganda kulimfanya awe anatafutwa sana. Alifahamika sana kwa uwezo wake mkubwa wa kutibu watu ndani ya kabila la Acholi. Mwanzo kabisa, kabla hajageuka kuwa bedui na muuaji mkubwa, huyu mwamba alikuwa anatibu watu akiwa kama mganga wa kienyeji, ikiwa ni pamoja na kufanya unabii. Natambua kwamba Watanzania wenzangu mtapinga, maana nyie mnaamini kwamba ni Nabii Musa na Eliya pekee ndo walikuwa manabii. Baada ya Kony kufanya mambo ya uganga wa kienyeji kwa muda mrefu sana na kufanya uponyaji kupitia mitishamba, basi aliamua kuachana na biashara ya uganga, akaenda kujiunga na mambo ya kiroho, kwa maana kwamba akaenda kujiunga na ndugu yake aliyefahamika kama Alice Auma, japo anafahamika kama Alice Lakwena. Huyu mwanamama alianzisha Holy Spirit Movement ndani ya Uganda, na hii ilikuwa ni mwaka 1980, na lengo lake kubwa lilikuwa kuwapigania Waacholi ambao walikuwa wanatengwa na kuteswa na serikali ya Uganda iliyokuwa chini ya Milton Obote kuanzia miaka 1962 mpaka 1971. Na hata alipoingia Kaguta Yoweri Museveni mwaka 1986, bado aliendelea kuwakandamiza watu wa jamii ya Acholi. Kwa watu wa jamii ya Acholi walikuwa wanakandamizwa na kunyanyaswa sana na kila kiongozi aliyekuwa anaingia madarakani, Ni wazi kwamba miaka ya nyuma, kipindi mataifa mengi yanapigania uhuru wao, kuna makabila walisaliti harakati ya ukombozi, na kwa upande wa wakoloni kama Wamasai kule Kenya, kama Wabena kusini mwa Tanzania, Fulani na Hausa pia waligeukana kule Afrika Magharibi. Kuna kasumba ilijengeka kwamba kabila jamii ya Waacholi walishirikiana na Mwingereza katika nyakati za ukoloni, hivyo walionekana ni wasaliti na sio wazalendo. Sasa alipoingia madarakani mtaalam Milton Obote miaka 1962, aliwakamata watu wa jamii ya Acholi na wengi wao walinyongwa na kuuawa vibaya sana. Waacholi walikosa amani na uhuru, maana walikuwa watu wa kutengwa tengwa, na ukizingatia uchache wao, basi waliendelea kuteseka. Hata baadaye katika utawala wa Idi Amin Nduli Dada, mpishi huyu aliyegeuka kuwa mwiba katika ukanda huo wa Afrika Mashariki na Kati, aliendeleza. Idi Amin aliwafanyia Waacholi umafia na kuwanyanyasa kupita maelezo. Kama hiyo haitoshi, basi mnamo mwaka 1986 alipoingia madarakani, Mwamba Kaguta Yoweri Museveni, mkulima mkubwa na rais pekee mfuga ng'ombe wa nyama na maziwa barani Afrika, na yeye hakuwa na wakubali sana Waacholi. Wembe aliotumia Idi Amin kwa Waacholi ukatumika tena katika utawala wa Kaguta Museveni. Watu hawa walikuwa wanaishi kama watumwa. Kichapo kiliendelea kutembea na maendeleo hayakupelekwa kaskazini mwa Uganda, kisa tu walikuwa wanaishi Waacholi, na kuanzia hapo chuki ikajengeka ndani yao, wakajihami na kula kiapo kwamba wangempindua mfuga ng'ombe Kaguta Yoweri Museveni. Sasa basi, kwa ufafanuzi, kumbukwe kwamba popote panapokuwa na matatizo na shida zisizokwisha, basi huwa kati yao anaibuka kiongozi ama mkombozi wa wanyonge atakayesimama na kuwainua na kuwapa faraja wasumbukao na mizigo ya muda mrefu. Wana wa Israel walipokuwa Misri ama Kemet walikombolewa na Musa. Hivyo basi ndipo akaibuka mwanamama mpambanaji akitumia kivuli cha Ukatoliki na uganga, na aliamini katika ukombozi wa watu wa Acholi kutoka katika mikono ya ukandamizaji, kifo, unyanyasaji na ushetani usiokwisha. Ndipo mwanamama huyo akaanzisha vuguvugu la mabadiliko lilifahamika kama Holy Spirit Movement ndani ya Uganda, mahususi kwa ajili ya kuwapigania Waacholi. Kwa kufanya hivyo, mwanamama Alice akaonekana tishio na adui mkubwa wa Kaguta Museveni, na hofu ya kupinduliwa ikatanda. Itakumbukwa kwamba nchi moja haiwezi kuongozwa na mafahari wawili. Mwanamama Alice Lakwena akapata nguvu kutoka kwa ndugu yake Joseph Konyi, lengo kuu likiwa ni kutaka kuanzisha taifa litakalofuata misingi ya Kikatoliki pamoja na amri 10 za Musa. Ila hata hivyo, wanasema kwamba ng'ombe wa maskini hazai, na hata kizana za dume, na huyo dume hataishi bali atakufa. Mwanamama Alice Lakwena, hali ilivyokuwa mbaya zaidi kutokana na vita na kuhofia kifo chake, alikimbilia nchini Kenya. Alice Lakwena alikuwa mpambanaji na mtetezi nchini Uganda, ila alizaliwa mwaka 1956 huko huko Uganda, na ni muasisi wa kikundi cha Holy Spirit Movement kwa lengo la kuondoa utawala Museveni madarakani. Wafuasi wengi sana wa mwanamama Alice Lakwena waliamini kwamba Alice hakuwa tu mpambanaji na mtetezi wa kabila jamii ya Acholi, bali alikuwa pia ni nabii wao na kiongozi wao mkuu kiroho, ambapo aliwaaminisha wafuasi wake wa Holy Spirit Movement kwamba watakapoingia vitani watashinda kulingana na unabii wake. Kuna wakati kabla hajawa Mkristo, wazee wengi walidai kwamba mwanamama Alice alikuwa na nguvu ndani yake na wengi walimuona kama mchawi na mtu wa mazingaumbwe. Alice Lakwena mpaka anaunda kundi lake la Holy Spirit Movement mwaka 1986 alifanikiwa kuwa na wafuasi zaidi ya 7,000 ndani ya Uganda, ambapo tayari alikuwa na uwezo wa kusogea mpaka umbali wa kilomita 130 na zaidi ndani ya Kampala nchini Uganda. Mwanamama Alice alikuwa amedhamiria kumpindua Kaguta Museveni. Kipindi anaingia vitani kupambana na vikosi vya Kaguta Museveni, aliwapaka wafuasi wake mafuta na kuambia wasiogope, maana risasi za maadui zao zitageuka kuwa maji pindi zitakapotua mwilini mwao, hivyo wasiogope. Mwanamama Alice Lakwena hapo mwanzo katika historia alikuwa mganga wa kienyeji kama ilivyokuwa kwa ndugu yake Joseph Konyi.
Alice Lakwena mwaka 1987 kikundi alichokuwa anakiongoza kilianza kuthibitiwa na Kaguta Museveni. Walipoingia vitani mwaka 1987 hawakuwa wamejiandaa, maana wafuasi wengi wa HSM waliamini katika miujiza na nguvu za giza, na kutokana na mtazamo huo wafuasi wake wengi walianza kuchapwa risasi, na kutokana na hali ilivyo, kikundi cha Holy Spirit Movements kilianza kukimbia mapambano na kilishindwa vibaya na kupigwa kama mbwa koko na kisha kutawanyika na wengine kukimbia, na ule uganga aliokuwa anautumia mwanamama Alice Lakwena ulimuishia. Mbali na kwamba alikuwa mwanajeshi, ila uoga ukamwingia kuogopa kuuawa na vikosi vitifu vya Museveni. Basi kama mwanamke akaingiwa na hofu na baadaye akakimbilia Kenya kwa kutumia baiskeli, na huko Kenya alikamatwa na kuwekwa ndani kwa wakati fulani. Alice Lakwena baadaye aliachiwa na serikali ya Kenya na kupelekwa kwenye kambi ya wakimbizi nchini humo. Ila kwa wakati fulani mwanamama Alice Lakwena alidai kwamba amegundua dawa ya ukimwi miaka 2006. Ila maajabu ni kwamba mwaka 2007 alikufa kwa ugonjwa usiojulikana mpaka hii leo. Hivyo basi katika historia ni kwamba baada ya mwanamama Alice Lakwena kukimbia Uganda, ndiyo ndugu yake Joseph Konyi aliamua kuendeleza mapambano na kuunda kundi upya, na kundi hili akaliita Lord Resistance Army, kundi ambalo limeisumbua sana serikali ya Uganda, Kongo, Sudani Kusini na Afrika ya Kati. Kundi la Joseph Konyi limedumu kwa muda wa miaka 20 na mpaka hii leo haijulikani alipo mtaalam Joseph Konyi. Itaendelea, usikose kufuatilia sehemu ya pili.